Jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hadi akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa maana Mungu hakumtuma mwanawe kuhukumu ulimwengu, bali kupitia kwake ulimwengu upate kuokolewa. Kwa hivyo Mungu anatuambia ya kwamba alimtoa mwanawe wa pekee akufe msalabani, na hakukufa kwa sababu ya mtu mzuri, alikufa kwa sababu ya mtu ambaye society inamuona akiwa mwenye dhambi. Alikufa kwa sababu ya mtu ambaye anachukiwa na watu wao. Alikufa kwa sababu ya mtu ambaye amekata tamaa na akakubali, akaenda msalabani akasulubishwa. Lakini neno linasema ya kwamba ati alisulubishwa ili yeyote amwaminie asipotee, bali apate uzima wa milele. Kwa hiyo ndio tumekuja asubuhi ya leo kuambia ya kwamba kwa Mungu kuna uhai, kuna uzima, kuna afya, ya kwamba pengine umepitia mawimbi na changamoto nyingi, umeteswa na hii maisha, umefanyiwa vituko, umefanyiwa masihara, yani umefanyiwa madharau ambayo hata ukifikiria unashangaa. Lakini tunakuja asubuhi ya leo kukuambia ya kwamba kuna tumaini, ya kwamba hata kama umepitia nini, hata kama unapigana na ugonjwa gani, haijalishi ni mateso yapi unapitia, tunakuja kukuambia asubuhi hii ya kwamba kuna tumaini, na ya kwamba huyu Yesu wakati alikupenda na akaona udhaifu wako, akajua huyu ya kwamba huyu John, huyu Kevin, huyu nani hawezi jitoa kwa hii shida, lakini umemjaribu Yesu, umejaribu kumpea Yesu shida zako, umejaribu kutafuta suluhisho lako kwake, kwa kuwa unakuwa mara nyingi tunajaribu kusolve mambo yetu kivyetu kama watu wazima, tunajaribu kubeba mizigo zetu na shida zetu, lakini unajikuta umekuwa na stress, umekuwa na depression, umekuwa na kupoteza tamaa. Unapoteza tamaa kwa nini? Juu ya kubeba mizigo wewe mwenyewe. So tumekuja hapa leo kuambia kwamba unaweza patiana mizigo yako kwa Yesu, unaweza patiana mahangaiko yako kwa Yesu, unaweza mwambia jambo, na yeye ni Mungu ambaye alikuumba mimi na wewe, bado anabakia kuwa baba yangu na baba yako. Hajawahi kusahau na hajawahi kutupa. Kwa hivyo yeye ni wa maana na yeye ni wa dhamana sana, na ukipiga goti lako umwambie, Baba, niko hapa leo, nisikie, ninapitia hii na hii. Hakika yeye ni mwaminifu na anakupenda zaidi, na ndio maana unaona hata akakubali kukufa kwa msalaba, kwa kuwa hakuna mtu ambaye